Naam, baada ya kumalizika kwa mchezo wa kimataifa wa kufuzu kwa michuano ya AFCON kati ya timu ya taifa ya Uganda dhidi ya Tanzania na Tanzania kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao lililofungwa na Simon Happygod Msuva. Tumekutana na shabiki wa Taifa Stars kwa ajili ya kuzungumza naye mambo kadha wa kadha kuhusiana na jinsi alivyouona mchezo. Bwana, mambo vipi?
Ba safi, inakuwaje ndugu yangu?
Safi kabisa. Wanakufahamu kwa jina gani?
Wanafahamu kwa jina la Fizo Tunu.
Fizo Tunu. Bwana, tumeona mechi ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Uganda ambayo imechezwa kule nchini Misri na Taifa Stars wameweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Wewe mechi ulionaje?
Mechi nimeiona ilikuwa ni nzuri kwa upande wetu, tumepata ushindi pointi 3 ambazo tulikuwa tunazihitaji sana kutokana na msimamo wa kundi ulivyokuwa umekaa. Performance ya timu imecheza vizuri na kwa ujumla naiona timu tunapoenda sasa hivi ni pazuri.
Kwa jinsi ambavyo umeona tumeibuka na ushindi wa bao 1-0 na jinsi ambavyo kikosi kilivyopangwa, kulikuwa kuna malalamiko kwamba kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wameachwa, huenda timu yetu ikashindwa kupata matokeo katika mchezo huu mgumu dhidi ya Uganda. Lakini kwa namna ambavyo uliona kikosi kilivyokuwa, unampa asilimia ngapi mwalimu ama unampa max ngapi mwalimu kwa kikosi cha leo?
Kwa mwalimu naweza nikampa 100 kwa 100 kwa sababu kwa muda ambao amekaa na timu ni siku chache. Amekaa na timu siku kama 6 tu. Na performance ambayo timu imeonyesha, ukiangalia timu ilivyocheza leo na tuliokuwa tunaiona huko nyuma ni vitu viwili tofauti, ni maji na mafuta. Leo unaona kabisa mwalimu ana mwanzo mzuri. Tunapoendelea mbele tuendelee kumpa muda. Naamini atafanya vizuri kutokana na approach yake aliyoingia nayo leo first half na baadaye kipindi cha pili unaona alichokifanya, mabadiliko, unaona kabisa ni mwalimu ambaye ana kitu. Tuendelee kumpa nafasi. Kuhusu wachezaji walioachwa, malalamiko yalikuwepo, na hata ukiangalia kwenye game ya leo mwalimu mwenyewe ukikaa naye ukimuuliza atakwambia aliwamisi Kapombe, Zimbwe ni watu ambao waliwamisi. Unaona Novatus imelazimika acheze namba 2 wakati timu ya taifa tulimzoea acheze namba 3. Timu ya taifa tumemzoea akicheza kama kiungo, lakini ililazimika akae kule kule kwa sababu unaangalia akicheza katikati ni nani ataenda kule pembeni. Yupo atakayecheza kule ila hatakupa kile ambacho mwalimu alikuwa anakihitaji. Kwa hiyo lazima acheze kule, lakini unamwangalia Dickson Job anakuja anacheza kama fullback wa kulia. Anacheza vizuri, atakaba, lakini kuna kushambulia hakupi kile kitu cha 100 kwa 100. Umeona first half hakuwa anaenda sana mbele kushambulia. Hata timu ulikuwa unaiona kwamba ina misi Shomari Kapombe, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanashambulia timu ya taifa, mipira wanakaba vizuri, wanacheza vizuri kwenye kiungo, lakini kutoka kwenye kiungo kwenda mbele mipira haipo. Kupitia pembeni mipira itoke kwa fullback wa kulia kwenda kule mbele unaona haipo. Lakini kwa Dismas unaona mipira ilivyokuwa inaenda. Una miss Dismas katikati kwa sababu gani? Waliokuwepo viungo wote walikuwa na uwezo mzuri wa kukaba na kutembea na mpira, lakini upigaji wao wa pasi kwenda kumfikia mtu ilikuwa ni tatizo. Dismas ni mtu ambaye ana uhakika wa pasi zake. Pasi inayotoka kwa Dismas inamfikia mtu. Unaona kabisa kwamba hii pasi inatoka. Kwa hiyo kama Dismas anakuwa katikati inakuwa ina nafuu zaidi. Lakini waliocheza nao walikuwa ni vizuri na wamejitahidi kutoa walichotoa kwa niaba ya taifa lao. Tunawasifu. Lakini kwa wakati mwingine nadhani hawa ambao walimisi wataongezwa na wataendelea kuwepo kwenye kikosi. Sisi kama mashabiki jukumu letu ni kuwapa support. Lakini kwa mwalimu mimi naona kafanya vizuri leo na timu imefanya vizuri kwa ujumla.
Pointi 4, pointi 5 nyuma ya Algeria ambao ni vinara wa kundi wakiwa na alama 9. Mechi mbili zijazo Taifa Stars watakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Uganda pamoja na dhidi ya Niger. Unaiona wapi nafasi ya Taifa Stars kuelekea michuano ya AFCON ya mwaka huu? Tunaweza tukatoboa au ndo itabaki vile vile kama historia ya miaka mingine?
Kwa approach ya mwalimu na kikosi nilivyokiona leo na morali kama itaendelea, tutapokuja nyumbani tunatoboa. Sisi kama kawaida yetu, sisi hata kwenye vilabu vyetu vinavyoshiriki michuano ya kimataifa, sisi hesabu zetu ni zile zile, tukiwafunga wakishinda, tukiwafunga wakipoteza, si ndio hesabu zetu zile zile. Tuishaokota 3 ugenini, tunategemea tuokote 3 nyumbani kwa Uganda mwenyewe, tuokote 3 kwa Niger nyumbani, zeni Uganda akapigwe, Niger akapigwe. Tukiokota 3 kwa Uganda tutakuwa na pointi 7. Tukiokota 3 kwa Niger tunakuwa na 10. Kwa Mwarabu tunaenda tunapiga story tu, anatupatia tende na maziwa, tunarejea nyumbani.
Sawa, kwamba kwa Mwarabu tutaenda kukamilisha ratiba kwa kuwa tutakuwa tumeshafuzu kuelekea kwenye michuano ya AFCON. Sawa.
Kwa upande wa vilabu vya Tanzania, umeona Simba na Yanga wote wamefanikiwa kufuzu kwenda hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa kwa upande wa Simba, lakini pia michuano ya shirikisho wameenda klabu ya Young Africans. Kwa namna ambavyo unaziona timu zetu hizi mbili huko mbele, wanasema kwamba kigingi cha huko mbeleni ni kigumu kuliko cha hatua ya makundi. Unaziona wapi nafasi za timu zetu kwenye michuano hii ya kimataifa?
Nadhani toka mwanzo kipindi makundi, mashindano ya makundi hajaanza, tuliongea nikakwambia Yanga ana nafasi kubwa ya kufika robo finali na amefika. Simba hatukuwa na uhakika naye sana kutokana na performance na ubadilishaji wa makocha, timu ilivyokuwa inacheza, lakini pia experience nadhani imewabeba, wamefika. Wote wako robo finali. Sasa kuvuka robo finali hilo ni jambo lingine. Mechi za makundi ni jambo lingine. Mechi ya robo finali ni jambo lingine kabisa, kwa sababu pale unacheza mechi mbili tu, hautafuti point. Ni anayepigwa ametoka. Sawa? Kwa hiyo ile ni mechi ambazo unatakiwa uzicheze kwa umakini sana. Ni tofauti na mechi ya makundi, kwa sababu ni mechi ambazo mtu anaweza akaenda akazicheza mechi zote mbili akapata goli moja tu tayari akapita. Kwa mimi nikiangalia Simba na Yanga, Yanga bado nawapa nafasi zaidi. Yanga wana uwezo wa kwenda hata hadi finali.
Kwamba Yanga wana uwezo wa kwenda hadi
Yanga wanaweza kwenda hadi finali kwa kikosi chao kilivyo na mashindano yale ya CAF yalivyo, na ukiangalia timu ambazo zipo sasa hivi kuna yale mashindano na kikosi cha Yanga kilivyo, Yanga wana nafasi, wanaweza kufika hadi finali. Kwa Simba ana mziki kwa sababu alipo yeye na timu zilizoko, unaona kabisa kwamba Simba ndo timu ambayo japo wenyewe Ahmad Ally anakuambia kabisa wale ndo level yao, wale ndo usawa wao kwenye maneno, lakini kiwanjani unaona kabisa ni maji na mafuta.
endapo Simba wanaweza wakakutana na either Esperance, Wydad Casablanca au Mamelodi Sundowns ambao wameongoza kwenye makundi yao, ukiachana na Raja ambaye wapo kundi moja. Kwenye hizo nafasi ambazo kwa hizo timu ambazo zitakutana na Simba, wewe kama shabiki wa mpira wa hapa Tanzania ungependa labda Simba akutane na timu gani?
Nadhani ili maisha yawe mazuri kwa robo finali, Simba angewapata Esperance.
Simba angewapata Esperance, Waarabu wa Tunisia.
Angepata Waarabu wa Tunisia kidogo, kwa sababu Tunisia kule Yanga kaenda kagonga gonga, wa Tunisia wanatuogopa sana Tanzania sasa hivi. Yanga kaenda kagonga gonga. Kwa hiyo tukienda kule kwao watakuwa na hofu. Wakija kucheza nyumbani kwa wanavyojua kabisa kwa Mkapa hatoki mtu. Japo juzi kuna mtu kafanya mabala yake kachomoka, lakini wanakuja wakiwa na hofu. Kwa nadhani Tunisia itakuwa ni njia nzuri kwa Simba kwenda robo finali, tofauti na South, tofauti na Morocco yetu. Morocco na South patakuwa ni ngumu kwa Simba, lakini kama atafanikiwa kudondokea Tunisia kwake itakuwa ni rahisi.
Sawa, tutoke huko. Tuzo mbili zimekuja Tanzania, kwa maana ya Chama ametoa tuzo ya mchezaji bora wa wiki kwenye michuano ya klabu bingwa kwa wiki ile match day 4, lakini pia Chama huyo huyo akatoa tuzo ya goli bora la wiki kwa match day 5, goli la free kick dhidi ya Horoya. Na Fiston Mayele kwa upande wa Yanga ametoa tuzo ya goli bora la wiki kwa upande wa michuano ya shirikisho. Hizi tuzo ambazo wametoa wachezaji wa ligi kuu wa timu hizi mbili za ligi kuu Tanzania bara inaongeza nini kwenye michuano hii ya kimataifa, especially kwa timu zao wenyewe?
Ya, tuzo zinaongeza. Nadhani utaiona performance ya timu inaonekana, timu inafahamika zaidi, mchezaji pia anapata nafasi ya kujiuza kwa vilabu, inakuwa ni nzuri, vinaongeza pointi zake zile kutokana na ushindi. Lakini pia kwa ujumla soka la Tanzania linakuwa, linaenda, linazidi kufahamika mbali, wengi wanafahamu. Nadhani unaona sasa hivi goli bora la wiki la CAF Confederation Tanzania Mayele. Goli bora la CAF Champions League Chama Tanzania. Mchezaji bora wa wiki nani raundi iliyopita Tanzania Chama. Unaiona bendera ya Tanzania inavyozidi kushine CAF huku na huku. Tanzania inakwenda sawa. Nadhani ni jukumu tu la serikali kuendelea kusimamia mpira vizuri, kuweka miongozo kama walivyoahidi kwamba michezo itaanzia mashuleni, kila mkoa utakuwa na shule moja ya michezo, ili mpira na sisi uanzie chini uende juu. Isiwe tu hivi unaamka unakutana na Mzize yuko Yanga, unalala unaamka unakutana na Novatus yuko wapi, unakurupuka unaenda unakutana kwa Ndondo Cup unamkuta Edinado kesho yuko Azam. Isiwe hivyo, iwe tuanzie chini twende twende twende, kama alivyokuja Kibwana, alivyokuja Dickson, alivyokuja huyu nani Kevin John Mbappe, unaona alivyokuja wakina Tepsi walipotokea hivyo. Twende vile, tutoke kule twende Twende huko. Nadhani Simba na Yanga zimeshafanya kwa wachezaji wa kigeni, wamekuja wameongeza thamani ya ligi yetu, nchi imekwenda juu. Kama serikali itasimamia, tutaanzia huko chini. Vipaji vipo vingi, nadhani kama watakuwa serious na tukaenda na hii kitu, utakuwa ukitoa Senegal unaipata Tanzania kwa Afrika.
Sawa sawa. Tukiangalie pia kwa hawa wachezaji ambao wapo kwenye ligi yetu, Fiston Mayele pamoja na Clatous Chama, lakini pia kina Moses Phiri, kina Pape Ousmane Sakho, kina Kennedy Musonda, wengi walipata nafasi ya kuitwa kwenye mataifa yao, lakini wengi wao wameishia kupasha mbao ndefu, wameishia benchi. Labda unadhani tatizo ni nini? Kwamba viwango vyao havitoshelezi kuzitumikia timu zao za taifa, au watu ambao wapo kwenye timu zao kuna watu wa kazi zaidi yao?
Sio kwamba viwango vyao havitoshelezi kuzitumia kia timu zao za taifa. Kama ameshaitwa kwenye kikosi, maana yake kiwango chake kina deserve yeye kwenda kucheza timu yake ya taifa. Sidhani kama kuna mtu anaitwa kwa kubahatisha. Wote wale waliitwa wanaweza, wanajua na wamefanya vizuri. Ukimwangalia Mayele ndo kama hivyo, ana goli bora huku. Musonda ukimwangalia ana assist ngapi zile tatu na goli kwenye mashindano ya CAF. Ukimwangalia Chama ndo hivyo, mchezaji bora wa wiki, goli bora la wiki, hat-trick. Ana deserve kwenda timu ya taifa. Sasa ukishafika timu ya taifa, mnakutana na wenzenu waliotoka timu zingine mbalimbali. Quality ya timu wanazotoka wenzenu, quality ya timu mnazotoka nyie, experience ya timu wanazocheza wenzenu, experience yenu nyie mnapoenda kucheza. Hivyo ni vitu vinawafanya wale wanakwenda wanakaa benchi. Lakini pia uwezo wa mtu mmoja mmoja, unaona Chama ni mchezaji mzuri sana, lakini mchezaji mzuri akiwa ligi ya Tanzania. Unaona alienda Morocco, alivyorudi, alivyoenda Morocco akazima, alivyorudi gari limewaka, umewasha. Kwa hiyo unamuona ni mzuri akiwa wapi? Ni kama Okwi alivyokuwa, ni kwamba Okwi kwa Mkapa ni Ronaldo. Tukiondoka tukienda Mtibwa sijui wapi huko, nasema kabisa huyo aondoke, tutafuteni mtu mwingine. Ndo kama Chama sasa hivi.